Vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, asante kwako wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea. E bwana, zijue staili hizi za ushangiliaji na maana zake. Unajua msimu wa 2018 2019 umekuja kivingine kwa mastaa wa ligi kuu bara kuwa na staili mbalimbali za ushangiliaji na zimepata umaarufu mkubwa tu nchini. Zimeibuka staili mbalimbali za ushangiliaji kwa wachezaji wa ligi kuu bara, lakini zinazoonekana kubamba zaidi kitaa na kwenye mitandao ya kijamii ni zile za mastaa wa Simba na Yanga. Kama unavyojua, upinzani wa Simba na Yanga haujaanza leo, umekuwepo miaka nenda miaka rudi, mashabiki kutambiana, kuna kule kila mmoja kuvutia kamba kwake. Wachezaji nao wameanza kutafuta staili za ushangiliaji ambazo zinafanya ziwe maarufu. Sasa Swahili Media tumekuletea orodha ya staili za wachezaji ambazo zimebamba zaidi msimu huu na kuwa gumzo zaidi. Nazo ni zile zilizoibuliwa na wachezaji wa Simba na Yanga zinazotumika mitandaoni na mashabiki wa klabu hizo. Tukianza na Mrisho Ngasa na staili zake mbalimbali. Amekuwa akionyesha staili mbalimbali tangu msimu huu uanze. Ngasa ameigiliza muziki King Munada ya nyimbo yake ya Malwedhe Dibala ambayo inachezwa kwa staili ya kuanguka chini. Mbali na staili yake hiyo ya kuanguka, pia amekuwa akishangilia kwa kuonyesha ishara ya kumshukuru Mungu. Wakati mwingine anabusu mkono wake, lakini pia wakati mwingine anaweka mkono upande wa sikio huku akiutingisha ikiwa kama ishara ya siwasikii. Ibrahim Ajibu na unyenyuaji wa mkono juu. Ajibu ana aina mbili kuu za ushangiliaji. Kuna wakati anavua jezi ya juu na kukimbilia kwa mashabiki huku akiwa amenyanyua mkono wake juu ikiwa ni ishara ya kuuliza. Wakati mwingine amekuwa akipiga magoti na kusujudu, ishara ya kumshukuru Mungu. Kwa upande wa Emmanuel Okwi na staili yake ya vidole juu, mfalme huyu wa Msimbazi na kipenzi kikubwa cha wanasimba ambaye anamiliki kiatu cha ufungaji bora msimu uliopita, mara nyingi akifunga amekuwa akishangilia kwa kupiga magoti ama kusimama, ananyosha vidole juu kwa ishara ya kumshukuru Mungu. Lakini mechi kadhaa zilizopita amekuwa akishangilia kwa kujifuta jezi yake kwa mbele. Alipoulizwa staili yake ya ushangiliaji ina maana gani, Okwi alifunguka kwa kusema, kuna wakati inatokea anashindwa kucheza vizuri, kuna wakati inatokea mashabiki hawafurahishwi na kiwango anachokionyesha. Staili yangu ya ushangiliaji inamaanisha nafuta makosa na kujisafisha kwa sehemu ambayo nilishindwa kucheza na kufanya vizuri. Haya, tunakuja kwa Makambo na staili yake ya upigaji wa makofi. Staili ya striker wa Yanga Heritier Makambo ya kushangilia pale anapofunga bao imekuwa gumzo sana kutokana na watu wa rika mbalimbali kuiiga. Tangu ajiunge Yanga msimu huu amekuwa hodari sana katika upachikaji wa mabao katika timu hiyo. Kila anapofunga Makambo ana staili yake ya kushangilia iliyompa umaarufu mkubwa. Yanga ikicheza na ukisikia makofi yanapigwa, basi ujue Makambo kafanya mambo, kwani akizitikisa nyavu za wapinzani anasogea sehemu alipo mashabiki wa timu hiyo, anaanza kuonyesha ishara ya kutaka kupongezwa kwa kupigiwa makofi. Lakini pia akimaliza kupiga makofi anaweka vidole vyake katika masikio yote mawili akitaka kusikilizia zaidi mashabiki kama watampigia makofi ya nguvu kuonyesha salute. Haya, tunakuja kwa Mwamba Kagere na staili yake ya ufumbaji wa jicho moja. Tangu Kagere ajiunge na Simba alitikisa na mambo matatu makuu: staili ya kushangilia kwa kufumba jicho moja iliyopata umaarufu mkubwa sana nchini, akaja na staili ya kutembea kama babu aliyeshika fimbo, lakini pia uwezo wake uwanjani. Mtindo wa ushangiliaji wa kuziba jicho moja wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere ulianza kuteka hisia za mashabiki wake tangu asajiliwe akitokea huko Gor Mahia ya Kenya. Kagere alianza kufanya hivyo katika mashindano ya Kombe la Kagame ambapo Simba ilimaliza mshindi wa pili huku Azam FC ikitetea ubingwa wa taji hilo. Alikuwa akifunga bao anajiziba jicho moja, wakati mwingine anatembea kama ameshika mkongojo. Mwanaspoti imewahi kumuuliza Kagere kuhusiana na aina hiyo ya ushangiliaji. Alifafanua kuwa akiwa na furaha na hasa akitimiza malengo yake uwanjani, basi furaha yake anayowasilisha kwa staili hiyo. Kimnukuu anasema, napenda kufanya kazi nzuri na zenye viwango vya juu. Mitindo yangu yote inayoshangilia ndani yake inakuwa imebeba furaha. Sipendi kufanya kazi kwa ulegevu, alisema Kagere.
Haya bwana, kati ya staili zote hizo tulizozitaja, ni staili gani ya ushangiliaji ambayo unaipenda zaidi wewe? Tuambie pia ni kwa nini hapo chini kwenye uwanja wa comments. Lakini pia kama kuna staili yoyote ya mchezaji mwingine ambapo ni iko unique na hatujaitaja, tuambie pia hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu naitwa Neizia Morris. Asante sana kwa kuchagua Swahili Media.